Ni wakati mwingine nimepata fursa ya kuzungumza mambo machache sana. Na dhamira ya kuzungumza mambo machache haya ni kujaribu kuleta mapinduzi ya kifikra. Mapinduzi ya kifikra. Tunapoweza kueleza tulichokifanya ni kusahihisha ya wale wanaodhani hatukujua tunachofanya au hatufanyi kile ambacho wanataka tufanye. Lakini ni vyema kila mtu akawa na njia yake, barabara yake, kila mtu akatengeneza barabara yake. Ninachoizungumzia mimi ni barabara yangu. Wenzetu wa kimagharibi wanapotaka kufanya tafiti zao au kumhudumia mtu, ni lazima kwanza waangalie akili ya mtu, waangalie CD4 zake, waangalie kwanza, wanataka kujua kweli huyu mtu ni positive au negative. Ndio wanakuja kuangalia CD4 kwa maana ya kinga ziko nyingi kiasi gani. Wanakuja kuangalia virus kwa maana wanapima kwenye viral load machine kuangalia wingi wa virus wako kiasi gani. Wanaweza wakaangalia ini, wanaweza wakaangalia figo, wakaangalia mafuta, protini gani zipo, kitu gani hakipo. Wanaangalia vitu vingi sana. Lengo ni kutaka kujua kabla hawajamwanzishia dawa mgonjwa huyu, je, alikuwa yuko katika hatua gani, yuko kwenye hali gani, wanamwanzishia dawa. Wakishamwanzishia dawa wanampa labda miezi miwili au mitatu, wanakwenda tena kupima. Wanaangalia figo, wanaangalia ini, wanaangalia kiwango cha virusi kimepungua kiasi gani, kuna tatizo gani katika mwili. Lengo ni vile vile kutaka kujua dawa hile imeleta tija kiasi gani, imeleta madhara kiasi gani. Ukifanya hivi utaonekana unapita katika utaratibu wa kisasa au wa kisayansi. Sayansi ni jina tu, sasa ni jina tu. Kwa hiyo ni vyema watu wakafahamu ni lazima kila mtu awe na njia zake, na njia ndio njia pekee inayoweza kumtambulisha mtu fulani alivumbua kitu fulani. Lakini tukiishi kwa kukopi, tukiishi kwa kutegemea ndoto za wenzetu, taaluma za wenzetu, tunazidi kuishi kwa kutarajia mwongozo kutoka kwa watu ambao si asili yetu, si wenzetu. Kwa maana hiyo tunaishi kwa ndoto za wenzetu. Kwa hiyo T.R.Msigwa wakati anafuatilia, zamani nilikuwa nafuatilia sana masuala ya vipimo. Na maana kufuatilia ni kutaka kuwa na uhakika, je, dawa yetu ina faida katika mwili wa mwanadamu au ina madhara katika mwili wa mwanadamu. Tulivyogundua ina faida kubwa kuliko madhara, ndipo nikapanua wigo zaidi wa tafiti. Wigo wa tafiti ni namna gani damu ya mwanadamu inaweza ikasafika na isiachi alama ya tatizo lilokuwa nalo. Na hii ndio inaleta matumaini makubwa sana kwa watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Wanapata mafanikio makubwa sana kwa sasa. Kikubwa ni vipimo wanaopima viko sawa sawa. Hili ndio jambo muhimu sana mtu anatakiwa kuwa nalo makini. Ukiwa nalo makini, hakuna chochote kitachokuwa na shida katika safari yako ya maisha. Hili ndio jambo ambalo ningependa kuliweka wazi ili watu wafahamu T.R.Msigwa dhamira yake ni nini na lengo lake ni nini. Lakini swali dogo la kujiuliza, katika grupu fulani ambao na mimi nipo, wadau wanachangia sana mada tofauti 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 tofauti. Dhamira ni kutaka kuelimishana, kuelekezana. Lakini kuna baadhi ya watu kwenye grupu lile wanapenda kujitambulisha kuwa wao ni wajuzi zaidi au ni wasomi zaidi, ili waweze kuona wenzao labda wanapita katika njia ambazo sio sahihi. Lakini lengo ni kupishana mawazo, na ndio maisha jinsi yalivyo. Lazima muwe mnapishana mawazo, lakini kwa dhamira nzuri na kwa nia nzuri. Mimi ningependa kusema maneno mawili tu. Neno la kwanza ningependa kusema kwa Waafrika, Ni lazima tujikomboe, na kujikomboa ni kutegemea mali asili yetu. Kila tunachotaka kufanya tutumie taaluma yetu, tuiboreshe taaluma yetu. Lakini tukijiona sisi si wataalamu, wataalamu ni watu wengine, tutaendelea kuishi kwa kukopi taratibu za wengine. Na unaweza ukajiuliza, T.R.Msigwa, mbona wewe unatuonyesha vipimo?